Ijue kweli hii ya Mungu. Wakati mwingine watu wanaweza kuona wewe hujasoma, ni kweli wanakuona hivyo, lakini je, Mungu anajua anakuonaje? Kama muulize Sara, walimuona ni mama atakayekufa bila kuzaa, lakini Mungu alipomuona mawazo ya Mungu, alimuona Sara atapakata mtoto. Ulize jirani yako, watu wanakuwaziaje mtaani kwako? Na wewe mwenyewe je, unajiwaziaje? Kilimchanganya Sara wakati yeye amejiwazia amechoka, wakati mume wake Ibrahim yeye anaamini kwamba Mungu amemwambia atapata uzao kupitia mkewe. Sara yeye kafika wakati network zikawa feli, haoni mbele tena. Akasema hapa, mume wangu nakuruhusu muingilie ukijakazi ujipatie mtoto. Maana alifika wakati mawazo yake yalifanya nini? Yaliisha. Lakini Mungu alipokuwa akimwangalia Sara, anamuona Sara atazaa. Sara atapakata. Naongea na mtu? Sara atazaa na Sara atapakata. Unaweza ukajua wakati mwingine Sara alijiona hivyo na marafiki zake walimuona yeye ni tayari na hivyo kifuani hapa kimelala kifua kama kanda mbili. Haleluya, kina mama mko hapo. Kifua kimelala na kwa desturi haiwezekani hata simama inagoma kusimama, limelala kabisa, hadi flat screen limelala. Naongea na mtu niko peke yangu. Hata ukiinua hivi mpaka ulipige jeki na mikono miwili bado limesinzia toto. Usicheze na mtu mwenye miaka 90. Miaka mingapi? 90 ni binti. Kuna mtu ana miaka 90 wala 60 60 60 60 65 ka 70 kasoro yamelala. Je, wa 90. Sara anaona amelimelala, hawezi kulionyesha. Mungu akiliangalia na Sara anaona ulimwengu limesimama namna. Hujanielewa? Tunamwamini Mungu asiyeonekana kwa macho. Hatumwamini Mungu anayeonekana. Tunaamini Mungu asiyeonekana. Na ndio maana hao wanaomwamini wale wenye imani tu. Kwani ninaposema ni kuongoza sala ya toba umpokee Yesu, kwamba kuna mfano wa Bikira Maria mbele? Hamna mfano. Nakwambia piga magoti, unapiga magoti, tamka maneno haya, unatamka. Kuanzia leo, mimi Enock Mwasambogo, nimeokoka. Amen. Unakiri kwa imani nimeokoka. Lakini hakuna hati yoyote inayokuzidishia umefanya nini? Umeokoka. Na kwa imani vile vile tu unaanza kusoma Biblia kwa bidii, unaanza kujifunza kwa bidii, unashangaa tu tayari unaanza kuota ndoto, unaanza kusikia sauti ya